Kuna mambo mengi sana ambayo nimeyaona kwenye mitandao ya kijamii, na kuna baadhi ya watu waliochukua ule unabii ambao niliutabiri hapa kwenye madhabahu wakaanza kuingiza kwenye mitandao yao. Na nimekuwa narushiwa, watu wanarushia linki nyingi, baba ona, baba ona. Mmoja akaniambia, hebu tuelezee ni nani huyo uliyemtabiria, ni nani, ni nani, ni nini? Yani umetuchanganya. Kwa hiyo kila mahali nilikuwa natumiwa message, napigiwa simu, wengine wakachomekea wakaweka sura za watu wengine. Hey. Cha kwanza, Biblia imeweka wazi kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya pili, Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza, naomba unisikilize. Anasema, nataka kwanza kabla ya mambo yote, nataka dua na sala zifanyike kwa watawala, wakuu wa nchi. Kwa hiyo agizo la kuombea viongozi wa nchi sio agizo la kisiasa, sio tunajipendekeza, ni agizo la Biblia. Timotheo wa kwanza sura ya pili na mstari wa ngapi? Wa kwanza. Kwa hiyo agizo la kuombea nchi, kuombea viongozi wa nchi ni agizo la kibibilia, sio uchawa, sio kujipendekeza, ni agizo la Biblia. Niweke clear ili watu walielewe. Timotheo wa kwanza sura ya ngapi? Sura ya pili mstari wa ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Anasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala zifanyike kwa watawala, wafalme, watawala, wakuu wa nchi.
Yote, sala, wafalme.
Kwa hilo ni agizo la Biblia. Paulo anamwambia Timotheo, kabla ya mambo yote nataka, sio naomba, nataka dua na sala zifanyike kwa wafalme, kwa watawala. Kwa hiyo agizo la kuwaombea viongozi wa nchi ni agizo la Biblia, sio kujipendekeza. Hilo lazima mlielewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo lazima lifanyeje? Lieleweke. Kwa hiyo kama wewe huombei viongozi wa nchi, huombei amani na vitu mbalimbali, sasa wewe una shida. Hebu nipe hiyo Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza. Twende katika neno.
Basi kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani, na amani katika utauwa wote na ustahivu.
Kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili watu wote kwanza, kwa ajili wafalme wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na nini? Na amani. Umeona Biblia ilivyo wazi. Kwa hiyo lazima tuwaombee viongozi. Hili ni agizo kubwa ambalo Biblia imefanyaje? Imelitoa. Sasa watawala ni kina nani? Wafalme ni kina nani? Mfalme si ndio rais wa nchi? Watawala si ndio hao wanaotuongoza? Ndio hao viongozi. Amina. Kwa lazima tuombee. Hilo ni moja, lazima niliweke very clear. Kwa sababu watu wengi sasa wana hisia, wana mihemuko, wameacha neno la Mungu pembeni. Kitu cha pili ni kwamba unapotoa unabii, when you give the prophecy, lengo la unabii ni kujenga, si kubomoa. Soma katika Biblia, unabii wote uliotolewa ulikuwa ni kwa ajili ya kufariji, kujenga na kadhalika. Ndio kazi ya unabii. Sasa manabii wengi wanatoa unabii kisiasa. Mtu ana chuki alafu anasema anatabiri. Sasa huo sio unabii. Hata kama unatoa unabii kwa ajili ya kuonya, lazima uje na solution kwamba sasa naonya, lakini ufumbuzi ni 1, 2, 3. Jambo lingine lazima uelewe, hakuna serikali yoyote duniani iliyowahi kuwa kamili. Serikali zote katika historia, hakuna serikali ambayo iliwahi kuwa nini? Iliyokuwa kamili. Haipo. Mfano, serikali ya Musa. Musa alikuwa ni nabii mkubwa sana. Musa alikuwa ni nabii mkubwa, alinyoosha fimbo bahari ikafanyaje? Ikagawanyika. Lakini bado miongoni mwa viongozi wake wakubwa 200, karibia na 200, waliasi, wakataka apigwe mawe Musa.
Hiyo ni serikali ya Musa, the great prophet. Ikabidi Musa aombe, akasema Mungu, hawa watu wafe kifo kibaya. For the first time, kwa mara ya kwanza Musa anaomba, Mungu naomba watu wafe vifo vibaya. Ardhi ikapasuka, wakamezwa watu wote 200 wakafa. Hiyo ni serikali ya Musa. Ukija Daudi, serikali ya Daudi. Daudi mmoja akaweka kwenye comment akasema, mtumishi, tuombee tupate mfalme kama Daudi. Hakuelewa. Daudi alikuwa mfalme mzuri sana, lakini mtoto wake alimuasi. Wazee 200 waliasi wakajiunga na Absalom. Serikali ya Daudi ikapata shida. Hiyo ni serikali ya Daudi. Kwa hiyo hakuna serikali yoyote duniani, hakuna uongozi wowote usio na nini, usio na matatizo. Sasa wewe unapotaka kila kitu kiende kama unavyotaka akili yako, haiwezekani. Ndio maana lazima tuombee nchi, tuombee viongozi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaombea nchi kwa sababu Mungu aweze kuwasaidia. Sasa swali, unabii niliotoa ulimlenga nani? Cha kwanza, ule unabii niliotoa nikasema naona kuna mtu anatafutwa kiroho, anatafutwa kiroho. Sikumlenga ile picha waliweka pale askofu. Huu unabii haumuhusu askofu yoyote. Unabii huu umemlenga kiongozi ambaye unajua, kwanza niweke hivi, kila mtu ana maadui. Bwana Yesu apewe sifa. Tena ukiwa kiongozi mzuri una maadui wakubwa. Kwa hiyo tukasema tufanye maombi, kuna mtu anafuatiliwa tu kiroho 1 2 3. Ni maombi ya kawaida. Kwanza kila mtu ana maadui. Ukishakuwa kiongozi mkubwa utawindwa na wachawi, utawindwa na majambazi, utawindwa na kila aina watu wabaya. Kwa hiyo tukasema nimeonyeshwa kwamba kuna kiongozi anatafutwa, ni wa kanda ya Ziwa. Sijasema ni askofu. Mmoja akaweka picha ya askofu. No. Sijasema ni askofu. Mmoja akaambia, sasa mbona umesema mtumishi? Kuna viongozi wengi wa serikali ni watumishi, kwa taarifa yako. Sasa namtaje, nimtaje, simtaji. Ila tunatakiwa tumtaje kwenye maombi. Kuna vitu vya kuwataja watu kwenye maombi na kuna vitu vya kutaja public. We ukitoka taja, staji. Unabii hauendi kama mahesabu ya mapai mara kipenyo mara kipauo. Na watu waseme amen. Kwa hili la huyu nani kwamba ambaye naona anatafutwa na wachawi anataka wamchukue kichawi, sijui amfanyeje. Hili nimesema ni kiongozi wa kanda ya Ziwa na tunamuombea ulinzi, yani alindwe, wachawi wasifanikiwe, na haimuhusu askofu. Na sijasema anayetaka kumchukua uchawi ni nani. Haya yote mnaniongezea, mnaniharibia, mnaharibu nabii. Nionyeshwe mimi mwanze kuweka mapicha nyie. Komeni hiyo tabia. Ya. Komeni hiyo tabia. Mungu anapotaka kuliponya taifa huinua watumishi wake. Amina. Mungu anainua watumishi. Na lengo la unabii sio kuleta confusion. Unabii ni kuleta kufariji, unabii ni kutia moyo, unabii ni kujenga. Kazi ya unabii ni kujenga, sio kubomoa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo huyu anayetafutwa kichawi, kwanza nimesema kila mtu anatafutwa. Kila mtu anatafutwa. Kwa hiyo kumwombea kiongozi kwamba anawindwa, wanataka wamchukue msukule, wanataka wamfanyeje, mbona ni kitu cha kawaida. Mimi nilionyeshwa tumuombee kiongozi ulinzi, Mungu amlinde. Na ndio kazi ya waombaji, kuona mambo yasiyoonekana. Sisi tunaona na tunawaombea. Nilisema tumuombee, sijaongeza kitu kingine. No. Shikeni adabu watu wa mitandao. Amina.